Sasa basi, unikubalie ombi moja. Ukinikubalia hilo ombi, basi tutajua jinsi gani ya kusaidiana. Wewe utanisaidia mimi na mimi nitakusaidia wewe. Uko tayari?
Sawa.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greta, ujio wa Kasongo, ujio wa Greta.
Shoga yangu, nikwambie kitu mwenzako. Yaani nakosa furaha, sina amani kabisa. Kakangu namwambia tuondoke mjini, lakini alipong'ang'ania kubaki hapa. Hadi sina amani, nakaa mpweke muda wote.
Unajua nini Cheusi? Kakako ile kofia ndio inayompa kiburi. Ile kofia ndio ina nguvu. Angekuwa na ile kofia, chapu tu ningekuwa nimeshaenda mjini.
Ina maana ile kofia ndio inayomfanya kae hapa? Sielewi.
Kakako ile kofia ndio tegemezi lake. Angekuwa na kofia asingekaa hapa kijijini. Yaani kofia ndio msaada wake yeye. Kwani wewe ushawahi kumuona kavua ile kofia?
Hata
Sasa mimi ngoja nikushauri kitu. Inabidi umvizie akiwa amelala. Uchukue ile kofia na uniletee mimi. Baada ya hapo ukimwambia swala la kwenda mjini, chap tu ataenda, kwa sababu tegemezi lake litakuwa lishapotea na hawezi kubaki hapa kijijini, kwa sababu wachawi hapa kijijini watammaliza. Kwa hiyo lazima atakimbilia mjini.
da, ulikuwa wapi siku zote hizo kuniambia? Yaani kumbe shida kofia. Hey, anaro. Yaani nikipokonya tu nimemaliza kazi. Tunaondoka mjini. Kweli?
Ndio.
Yaani lazima tutaenda mjini, afadhali ulikuwepo. Maana yeye na bibi anajitia kama vigagula kukaa hapa. Yaani mimi nataka niondoke mjini, sitaki kingine chochote. Kwa hapa shoga yangu nikichukua tu ile kofia nakuletea. Ataona. Siwezi nikakaa huku mimi. Kwanza niende niwahi maana we nimepania huko mjini shoga yangu. Acha tu.
Matatizo, matatizo, vurugu sio kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida. Ni huyu ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani? Kwani wewe ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani?
Wachawi watu wabaya. Ah, hichi kijiji noma ise. Yaani kuroga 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 kuroga, uchawi mtupu.
Kasongo.
Najuta mie kuja huku. Mama yangu mzazi, najuta.
Msaada. Kasongo jamani, ndio umezidiwa hivi mjukuu wangu. Kwa mkomili nene.
Uchawi, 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 uchawi.
Basi ngoja niende kwanza nimpatie njeje.
Yaani hichi kijiji noma, hichi kijiji cha Ikolo. Ah, najuta mie kuja. Mama yangu mimi naogopa. Naomba nisaidieni mimi niondoke.
Ah, rangi mbili huyo. Afadhali mmekuona, maana mmekuja hadi kwako mmekukosa. Kazi yako nishamaliza. Kofia hii hapa. Mimi dukuduku yangu ni moja tu, nielekee mjini. Maana muda wote nasikia dada hata sijui ipoje.
Da, afadhali hata umeleta hii kofia, maana kakako alikuwa na kiburi sana, alikuwa na jeuri sana, ila kuanzia sasa kazi kwisha. Kwa hiyo sasa hivi hapa ninavyokuambia, kakako hana nguvu yoyote ile na hana jeuri ya kubaki hapa kijijini. Kwa hiyo wewe hapo ukifika huko nyumbani, yani hata bila kumwambia chochote kile, yeye tu chap kwa haraka kukimbilia mjini.
Sawa, kama ndio hivyo, mimi nifike pale nikampangilie blaza tuondoke mjini.
Maana sasa hivi sina jua na nguvu, kwa tutaondoka tu.
Usijali, safari imeiva. Ila Cheusi, kumbuka kuwa ukienda huko mjini, ukitoboa na mimi usinisahau. Cheusi, ukifika huko Dar, ukitoboa usinisahau. Maana mimi mwenyewe na hamu kweli ya kufika huko mjini. Kwa hiyo hapo tusisauliane mwanangu.
Haya poa, hamna shida.
Kudada deki, sasa kofia ipo mikononi mwangu. Sasa hawa washenzi walionifanya hivi na wapelekea hii kofia. Ole wao wanigeuke, sijui nitawafanya nini. Hapo ndipo watajua mimi ni rangi mbili au rangi tatu. Nitawavuruga vuruga.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Mtala Njenje, yaani mguu leo nimekuja hapa, macho yangu na masikio yangu na moyo wangu unaumia, kila kiungo changu kinaumia. Kwa nini mnanifanyia mambo kama hayo? Eh? Yaani mjukuu wangu baada ya kuja hapa na kuondoka hapa, nimekuja nyumbani nimekaa naye siku chache tu, ameanza kuumwa, povu linamtoka mdomoni, Kasongo haeleweki na sio tena yule tena Kasongo wangu. Kwa nini mnanifanyia hivi jamani? Eh? Yaani mmeniumiza kila kiungo changu, mmeniua jamani. Kwa nini? Mimi nilishajua wachawi wa kijiji hiki lazima wayafanye mambo hayo kwa mjukuu wangu. Wewe ukanizuia, ukasema haiwezekani, kwa nini umefanya vile? Leo hii hapo wapi? Kumbe na wewe ni miongoni mwa watu wote waliofanya mambo hayo.
Yaani kwanza hizo taarifa unazonipa mimi kwangu hapa sasa hivi ni kama yani unanishtukiza. Sifahamu chochote kile kinachoendelea mbele ya mjukuu wako. Iweje mimi tena nikushauri hicho kitu alafu nije nikifanye? Mimi ningekuomba nenda kamchukue mjukuu wako mlete hapa ili niweze kumwangalia nini shida. Kama naweza kumtibia nitakwambia, na kama sitoweza nitakujulisha pia. Fanya haraka.
Huyo Kasongo ninamletaje hapa? Kasongo hawezi hata kutembea, hawezi kuongea wala kufanya jambo lake lolote, hajiwezi. Naanzeje?
Wewe ni mtu mzima, una uwezo wa kuangalia nini ufanye. Nenda katafute vijana wawili wambebe, kisha wamlete hapa, na usichelewe. Kabla jua lijachwea huo ushamfikisha hapa, na jua likichwea utakuwa umeshamkosa. Unaweza ukaenda. Fanya haraka.
Kwa kweli mi naogopa jamani, nisaidieni.
Ndio huyu hapa. Huyu ndio mjukuu wangu, nataka nyinyi mumbebe.
Ah, huyu si Kasongo huyu. Ah, ila wachawi wa kijiji hichi tipo wamemweza.
Sawa mama yangu, tupo tayari kufanya kazi, lakini mtu mwenyewe mbona bonge huyu anaonekana mzito mama yangu. Hebu ungetuongezea pesa hata kidogo at least kazi.
Kuhusu uzito wala kuhusu ubonge wake, hiyo haina shida. Mimi nitakuongezeni tu. Naomba mumchukue jamani, mumwaishe.
Kama utaongeza pesa mamangu basi sawa, haina shida, kazi yako tutaifanya kama vile unavyotaka wewe.
Sawa, nawakubali sana vijana wangu. Na kama hivyo mlivyokuwa na kauli mbiu yenu, mkija sehemu ya tukio mpo na zana zenu. Haya basi fanyeni kazi.
Hichi kijiji noma ise. Yaani kuloga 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 kuloga, uchawi mtupu. Najuta mie kuja huku mama yangu mzazi, najuta. Uchawi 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 uchawi, yaani hichi kijiji noma, hichi kijiji cha Ikolo. Najuta mie kuja, mama yangu mi naogopa. Naombeni nisaidieni mi niondoke.
Maskini ya Mungu, mganga Kasongo. Sasa kitakuwa kimemkuta nini? Mganga leo kazi ipo.
Hichi kijiji noma. Kwa kweli mi naogopa jamani, nisaidieni.
Leo nimekutana na Michu. Sasa hivi naona nawili. Penzi la Kasongo hilo, penzi jipya wenyewe. Au sio? Na umelizika kabisa kuniacha mimi unaenda kwa Kasongo kisa katoka Dar es Salaam. Okay, sio kesi. Leo na taarifa muhimu. Na usichokijua, nimekutana na Kasongo. Chekelea kidogo kwa sababu mpenzi wako. Nimekutana naye hali ya kuwa yupo mahututi. Amebebwa na watu hawa. Na bibi akiongoza jahazi.
Wewe umemwona kweli ama ndo unaniongopea?
Nimewaona wapi? Sasa sikiliza nikwambie. Michu, hii nipo serious, nimekutana na Kasongo kaniambia yeye anaondoka. Hali ya kuwa yuko mahututi. Kalegea hivi.
Emtoka zako hapa. Kwa hiyo unaniongopea si Kasongo si kafanya nini? Kumbe lengo lako nishalijua, si ndio?
Yaani umepagawa kabisa, anaondoka anaenda wapi? Sawa. Pita hivi, pita vile, utakutana naye kule. Kule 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 msituni. Ndo njia anayopita.
Umeenda huko?
Ni huku huku. Huku.
Jamani Kasongo.
Haki ya Mungu. Michu amedata vibaya kweli yani. Kasongo Kasongo. Haya nenda kafe naye.
Mtawala Njenje, ndio huyu hapa mjukuu wangu kama unavyomuona.
Namna gani ile Kasongo, mbona wewe?
Matatizo, matatizo, vurugu sio kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida. Kwani huyu ni nani? Ni nani?
Nakuamini Mtawala Njenje, naomba mtibie.
Kwani wewe ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani?
Wachawi watu wabaya. Hichi kijiji, hichi kijiji noma ise. Yaani kuloga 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 kuloga. Uchawi mtupu. Najuta mie kuja huku mama yangu mzazi najuta. Uchawi uchawi.
Hii ngoma imeshakuwa ngumu na wachawi wameshafanikisha jambo lao. Wamefanikiwa kumvua nguvu ambazo walizokuwa nazo, kofia ambayo ilikuwa ikimlinda Kasongo, na aliyesababisha haya yote mpaka hii kofia ya Kasongo kutoka katika mwili wake ni mjukuu wako Cheusi.
Cheusi,
Ndio.
Cheusi, kweli naamini kweli kikulacho kinguoni mwako. Ndugu yako wa karibu kabisa ndo ambaye anaweza akaua.
Relax man.
Sina cha kuendelea zaidi, tunaweza nikakushauri kwamba naomba umuondoe katika hiki kijiji kwa haraka sana. Kama ni tiba, basi ataenda kuipatia kijiji cha pili. Kwa sasa kofia ambayo ilikuwa ni ulinzi wake tayari imeshafika katika nguvu za wachawi. Kwa hiyo watarudi kwa mara ya pili kuja kummaliza. Na pia huko atakapokuwepo kuna wataalamu wengine watakaoweza kuja kumtibia na utakutana nao. Ningekuomba umpeleke kwa haraka sana asije akapoteza maisha.
Tuondokeni.
Mtupu najuta mie kuja huku, mama yangu mzazi, najuta. Uchawi, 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 yaani hichi kijiji.
Sasa kazi yetu tumeimaliza. Kazi yetu iliyokuwa inatuchanganya kwa kipindi chote leo hii tumeimaliza. Na kwa sasa huko alipokuwa Kasongo anahangaika, anataabika. Kilichobakia kwa sasa yani ni waite wachawi wa vijiji vyote waje tuende tukale nyama ya Kasongo. Leo ni sikukuu ya kula nyama ya Kasongo.
Sawa malkia yangu, mimi wewe umeongea, mimi nipinge ni nani? Haswa katika nyama ya Kasongo huwa mimi napendekeza sana malkia wangu, nataka nyama ya kalio.
Kwa hilo usijali.
Lakini malkia, unaonaje tukamchukua na yule bibi yake tumchanganye umo umo? Maana yule bibi alikuwa ananivuruga sana yule kichwa. Maana yule ndo alikuwa anakinga kifua. Kila nikienda yeye analeta nani? Analeta mambo yake yasiokuwa na maana. Unaonaje kwa hili?
Kwa sasa tuachane na bibi yake. Naye pia dawa yake ipo jikoni. Alafu bibi yake hasumbui chochote. Yaani mimi haniwezi kwa chochote bibi yake. Kwa hiyo hawezi kutuchanganya. Kwa sasa inabidi tudili na nyama ya Kasongo. Maana leo sikukuu yetu nzuri kabisa. Tutakula nyama vizuri bila shida yoyote.
Sawa malkia wangu, wewe umeongea, mimi nipinge ni nani?
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.